Walimu wa shule za sekondari msingi hii leo wamefanya maandamano katika sehemu mbalimbali nchini, na katika maandamano hayo wakaapa kutorejea kazini hadi tume ya huduma kwa walimu TSC kuwapa ajira ya kudumu.
Na kama mwanahabari wetu Theo Macharia anavyoeleza, walimu hawa wamekuwa wakihudumu chini ya mkataba wa mwaka mmoja, hatua iliyotajwa kama kinyume cha sheria na mahakama ya ajira na ile ya leba.
Walimu wa shule za sekondari msingi JSS jijini Nairobi walikusanyika katika bustani ya City Park na kufanya maandamano hadi makao makuu ya tume ya kuajiri walimu TSC, hali ikiwa si tofauti katika kaunti za Baringo na Nyamira miongoni mwa kaunti zingine nchini. Walimu hawa wamesema kuwa hawata kali kupitia TSC itakapowaajiri chini ya mkataba wa kudumu na zaidi iwafidie kwa kipindi walichofanya kazi bila malipo.
And we are wondering, yes, when the so-called hois are lying to our government, telling them that they are teachers in school. Kwa kauli moja tunasema sisi tuko kwa maandamano. Turudi mpaka watimize matakwa yetu.
Walimu zaidi wanailaumu TSC kwa kukiuka amri za mahakama, kwani mnamo Aprili 17 Jaji Byram Ongaya wa mahakama ya ajira na mahusiano ya kazi aliamua kuwa TSC ilikiuka haki ya walimu ya kufanya kazi kwa sababu walimu hao tayari wana leseni ya ufundishaji.
And we are seeking justice over the court orders. It was declared that internship was illegal. And that is why we are not in school. And we are urging our HOEs, please, don't say that we are in school. We are in the street right now. Yes. We have seen letters being issued by even CS Machogu himself. Even we have the video. Yes. Issuing letters. What about us teachers?
Tume ya TSC kwa upande wake imezidi kusisitiza kuwa mpango huo wa walimu wanagenzi ni wa kutoa mafunzo nyanjani.
Tuko na juzi tumesikia wametuita watu wa mkono, wametuita watu wa kuosha, wametuita watu wa kupaka rangi. Na sisi tunataka kuwaambia hivi, ni sawa mmetuita hayo majina yote sawa sawa, baada ya sisi kuwahudumia kwa huo muda wote. Kwa hakika tumejua asanti ya punda ni mateke.
Walimu walioko katika mkataba wanapokea shilingi 20,000 licha ya kukatwa kodi, tofauti kubwa ikidhihirika baina ya malipo yao na wenzao walio katika ajira ya kudumu, hali inayoongeza chumvi kidondani. Walimu wa JSS wakiwasilishwa na mwenyekiti wao Owino Okello wanasema kuwa TSC ina uhuru wa kuwaita katika mazungumzo kuhusu jinsi wanavyoweza kuajiriwa kama walimu wa kudumu. Chama cha walimu wa shule za upili kimeomba bunge kuingilia kati na kumaliza mgomo huu unaoathiri zaidi wanafunzi wa gredi za 7 na 8 na kusisitiza umuhimu wa kutafuta suluhisho la kudumu. Theo Macharia, Runinga ya KU.